Check, check, check. Asante, asante. Mambo. Muko salama? Enda supa pooki. Meisisi Olaitoriani. Bwana Yesu asifiwe. Hebu mnisalimie hewani hivi nione Bwana Yesu asifiwe. Bas. Naitwa Senator Mpayei wa Kajiado, mpigeni makofi. Huyo yule nyuma pale anaitwa Aisha Jumwa kutoka kule Kilifi. Na ule pale anaitwa Jenerali Korir ni mbunge wa, anaitwa Mayaka, mbunge wa kutoka kule. Waswahili wanasema muacha mila ni mtumwa. Tumekuja kusherehe mbunge kutoka Kericho. Tuko pale na Ndindi Nyoro kutoka Kiharu. Tuko hapo na Jenerali wa kutoka Samburu anaitwa Lelegwe. Tuko pale na seneta wa Bomet anaitwa Kositany, mbunge wa kutoka Soi. Na tuko na Aisha Jumwa, mbunge wa kutoka Kilifi. Tumekubaliana lazima tubadilishe mjadala. Hatuwezi kuendelea kuongea mambo ya ukabila, tunataka kuongea mambo ya hustle ya mtu. Tunataka kuacha ukabila, tuongee mambo ya bodaboda, tuongee mambo ya mama mboga, tuongee mambo ya hustler, kwa sababu we need to move the conversation. Ili tusiendelee kuongea mambo ya power, tunataka kuongea mambo ya empowerment. Tunaelewana? Hatutaki kuongea mambo ya positions, tunataka kuongea mambo ya jobs. Ama ni aje? Positions ni ya watu wachache, kazi ni yetu sisi zote. Na hatuwezi kukubali ati watu watuambie wako na magodfather. Sisi tunawaambia tuko na God the Father. Ati wanatisha watu ati oh, ukionekana na hustler ati utafanyiwa, ati utapelekwa, ati itakuwa. Mimi nataka niwaambie hawa watu, sisi hatuna biashara na uoga. Sisi tunataka hope ambayo itampatia mtu nafasi ya kuwa kitu katika taifa letu la Kenya kesho. So we are telling those who are selling to us fear, they should stop that nonsense. We have no business with fear. We want to discuss about hope and about the hope of every citizen and every child of the Republic of Kenya.
Hawa Wamasai hawasemi eti Ruto tu hivyo. Hawafuati Ruto tu kwa sababu Ruto ni Ruto. Wanafuata Ruto kwa sababu ya yale ambaye ametenda. Unakumbuka pale Bisil wakati nilikuita ukakuja tukapiga harambee ya kununua bus, kununulia Bisil secondary bus, na bus iko mpaka saa hii, na ni wewe ndio ulituletea. Entooshoki nkaik. Emesipa toi ina? Metii orbus Irbisil? Haya, tulipo tena anza shule ya secondary ya Ng'atataek, nilikuja nikakuona, ukanituma na Duale, ukatupatia 2.7 million, na hiyo shule imemalizika, hata watoto wamemaliza form 4. Emesipa toi ina? Ya tatu, Your Excellency, hata umesikia ile mambo ya Mailwa imeongewa wakati tulikuja na Chris na tukapiga harambee Mailwa na watoto wakaenda shule.
Mliona mtu alikuja kwangu kunitishatisha, kunitishia watanitoa kwa komiti, kunitishia ati maisha yangu. Nimesema nimeandika will. Niko tayari kulipa gharama ya Mmasai kupata haki yake. Niko tayari kulipa gharama ya Mmasai kupata shamba yake. Amenyang'anywa kwa njia ya kihimla na kidhuluma. Lazima tuseme wale ambao wanatutisha, hatutishi.
Hii ni serikali ambaye 2022 imeiva. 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 Ndio linga. Imeiva. Iko tayari. Naa ore iltung'anak likinjindanare, miking'amaa yiok. Hatusemi hao ambaye tunashindana nao. Hao ni watu ambaye tunaombea Mwenyezi Mungu. Hao wazee tunaombea Mungu polepole. Hii safari Ruto anatoboa.
Sisi sote twajua serikali iliyoko ya Jubilee, sisi sote tuliitafuta, kweli ama urongo? Silitafuta zote, lakini kitu cha ajabu kwangu ni kwamba chama ambacho mimi nachangia pesa, chama ambacho nililala usiku mchana nikipigana kiweze kutengeneza serikali, ati naona aibu ya kwamba ati hatuwezi simamisha mgombea uchaguzi, mgombea kiti cha ubunge kule Mombasa, sababu watu wawili watatu wamekaa wakasema chama ni kimoja kile kitasimamisha mbunge kule Mombasa. Maana ya hayo mwananchi ni kwamba there can never be any other conspiracy against the will of the country, against the will of the people of Mombasa, other than the conspiracy between those people in Jubilee and in ODM to deny the people of Mombasa to elect a member of parliament of their own. Na naomba ya kwamba mambo yakiwa vile yalivyo, wananchi wa Mombasa lazima mjiokoe nyinyi wenyewe na mtafute mgombea uchaguzi yule mtachagua nyinyi wenyewe, sababu ukoloni na ukora katika hichi chama ni wa juu. Siogopi kusema sababu I pay money to Jubilee. Kama vile unaweza kutoa share kwa kampuni, wakati share ama NGM ikiitwa lazima muitwe msomee vile pesa yenu imetumiwa. Tuko wabunge hapa zaidi ya 150, wale ambao ni wenye vyama ama members wa Jubilee. Tunatoa pesa kila mwezi, hatuambiwi kunaendelea namna gani, mambo yanafanywa kwa njia ya kiimla. Huu ukatili, huu ukoloni, tutasimama imara kupigana nao. Ndio sababu tunasema kuokoa nchi hii, Hustler Nation, lazima msimame imara, tusimame na mmoja wetu. Tuko pamoja.
Hii Kenya ina wapungufu wa wajinga. Wajinga hakuna tena. Na nataka niseme huyo jamaa anaitwa Kola ambaye hawa jamaa wanataka kutumia. Unajua hakuna mwizi ambaye atatoka nje bila kushirikiana na mwizi wa nyumbani. Kwa hivyo hawa majamaa wanaotaka kuleta hizi stori za huduma namba, hawa ni jamaa ambao wameshikana na international criminal, na wao wenyewe hapa tunawajua biashara zao. Kwa hivyo sisi si wajinga, tunakataa hizo stori za huduma namba. Kwanza tunadai huduma namba ile tumeandikisha kwanza. Nyinyi mulipata? Mulipata? Sasa kama ya kwanza hatujapata, ya pili na haja gani? Hawa ni watu ambao wamejipanga na wanataka kutupora kama walivyotupora pesa za corona. Si unaona baada ya kuwa exposed, sasa corona imeisha.